Nataka kusema hivi, mimi kama mkazi Suna East constituency kwa ward Opasi sub location, nataka kuambia Junet hivi, Junet, Wajaluo sio tulsi yako. Junet, huwezi kutuambia kwamba badala utuwekee stima umeweka cartel zako. Kuna cartel ambaye anaitwa Kennedy Oindi. Huyo ni cartel ya Junet. Kennedy Oindi anatoka Opasi sub location kwa ward. Kennedy Oindi anatoka Opasi sub location kwa ward. Junet Mohamed, sitima ililetwa chini ya area ya Opasi almost 4 years ago. Sitima hii macartel zako ikiongozwa na Kennedy Oindi, kwa sababu ni cartel ambao umeweka pale, amekataa wananchi wapokee stima. Nataka kuambia Junet, imefika wakati, kwa sababu umeshiba, sasa tutachagua mjaluo wetu, kwa sababu sasa umeshiba, umesahau kazi ambayo unafaa kufanya. Hatuwezi kaa mahali ya kwamba tunataka usaidizi, tunataka stima, ati tunatumia sola na tunalipa ushuru ndani ya Migori na tunakosa stima kwa sababu mbunge anakula na cartel mwenzake. Hii haitawezekana ndugu zangu, hii haitawezekana. Tunakwambia Junet, kama huwezi kutuwekea stima hii ambayo imekaa miaka 4, tafadhali utachukua kura ya Kennedy Oindi ambaye cartel ambao umeweka hapo akurudishe kama mbunge. Kumbuka Peter Masara alinyimwa tiketi ya ODM 2017, alirudi independent. Kumbuka women rep ambaye sasa yako kwa kiti amechaguliwa independent. So kama unafikiri umejuana watu wa ODM utapewa tiketi ya ODM, hiyo tiketi ya ODM Junet utaenda kuhakisha naye jiko kwako. Tunataka stima. Imefika wakati uambie Junet ukweli. Kama hawezi kutufanyia kazi kama wana Suna East constituency, imefika wakati Junet afunge virago aondoke katika kwenye kiti aende kabisa, tulete kiongozi wengine. Kuna viongozi wengi, kama ni Moria wako wengi, kama ni Wajaluo wako wengi, kama ni Maragoli wako wengi, kama ni Mkuria wako wengi, kama ni Wamasai wako wengi ambao wanafaa kusimama hiyo constituency. Imefika wakati uambie Junet ukweli. Junet, tumechoka na wewe. Kama hutatuwekea stima kama wanopasi kwa ward, tafadhali Junet, hakuna mahali tutakubembeleza, hakuna mahali tutabembeleza na wewe Junet. Ukatelism na uongo mingi tumechoka. Kennedy Oindi aweze diverse stima yetu arudishe ng'ambo nyingine kwa sababu amejuana na mbunge. Kennedy Oindi hawezi tunyima stima kwa sababu anajuana na Junet. Sasa wananchi wanakosa stima kwa sababu cartel ya mbunge wanakula na mbunge. Hatutakubali Junet. Junet, hiyo tunakukanya. Koma kabisa kutumia vibaya wananchi wa Opasi. Koma vibaya kutumia wana kwa ward. Kwa ward hakuna stima kwa mabomas. Kwa sababu gani? O, mambo ya ujambazi, mambo ya cartelism na mambo ya Kennedy Oindi ambayo ni mtu yako ya mkono zaidi katika hiyo kwa ward. Tafadhali Junet Mohamed, kama hutatusikia kama wanopasi, kama hutatusikia kama wana kwa ward, tutakuondoa mapema, biashara yetu na yako imekwisha. Anza kujipanga. Mambo ya cartelism hatutaki. Tufanyie kazi jinsi ulijenga barabara, tufanyie, tuletee stima jinsi ilivyo. Angalia hata kwa Opasi Primary hakuna hata muundo msingi tangu mbunge kwa hakuna muundo msingi Opasi Primary, na hiyo ndio shule ya nyumbani. Hakuna muundo msingi ambayo Junet ameifanya, na 2017 ulipeleka Raila Odinga pale. Tangu Raila Odinga toka katika hiyo shule hakuna kitu Junet ameifanya katika Opasi Primary, hakuna. Opasi Primary iko jinsi ilivyo, tumesoma tumetoka, iko hivyo hadi wa leo. Lakini Junet, pesa ya CDF ipo 148 and 49 million per year. Junet anapeleka wapi? Renovation ambayo ulifanya ulipata kama imejengwa iko hadi wa leo hivi hivyo, hakuna kenye Junet amefanyia kama kwa ward, hakuna. Lakini macartel akina Kennedy Oindi wanakula. Imefika wakati waambie Junet kweli, kama hutatufanyia kazi katika kwa ward Suna East constituency, Junet, mambo yetu kama wana kwa ward, wana Opasi sub location, tafadhali mambo zako tutakuondoa kwa hesabu zetu, tuanze kujipanga. Hatutaki ukatelism, hatutaki ujambazi zoom, na hatutaki ujinga zoom, na hatutaki hii mambo yako kuja kutupanga. Kama unajuana kwa ODM juu, juana ODM. Raundi itakusangasha. Asanteni sana na Mungu awabariki.